Asante mpenzi mtazamaji wa Global TV. Hapa nipo na Mrimbwende Miss Tanzania ambaye ameachia lile taji la Miss Tanzania. Namzungumzia Diana Edward. Mambo mzima?
Poa. I'm good.
Umewaka.
Mimi mtoto mzuri. Ndo manake.
Umemwona mtoto mzuri anawaka kama ulivyomsikia. Kuachia kitu, yani siku zote labda ukiwa rais ukaachia, kuna kihali fulani hivi unajisikia. Wewe kwako imekaje?
Yani I'm okay. Unajua nimekaa na taji muda mrefu eh? Nimekaa na taji miaka 3. Kwa hiyo mimi yani I'm okay na mshindi nimemfurahia. I swear my Lord I'm really okay and I'm really happy. Kwa kweli, kwa kweli.
Na ulitarajia hilo kwamba yule ndo ataibuka?
Yeah.
Au karata yako ulitupa wapi?
Obvious kwake na kwa wengine, lakini unajua ukishamjua mtu kutoka muda, ana juhudi zake binafsi, ana confidence kama ya Diana. Kwa hiyo nikajua tu she'll make it, she'll make it, na amefanya kweli.
Okay. Diana, umepitia vitu vingi, umeenda mpaka Miss Africa huko, Miss World, unaona kuna vitu vingi ambavyo umevipitia, yeye bado hajapitia.
Miss World. Yeah.
Utapata nafasi ya kumpa ushauri wowote kabla ya kwenda huko, na kipi hasa ambacho utamwambia?
I really wish niongee naye before, na najua tu tutatafutana as wasichana. Nitampa technique na vitu ambavyo mimi nilipitia ambavyo sikufanya nitakiwa kufanya au nilivifanya aviongeze zaidi. Kwa hiyo as Diana nitashauriana naye, nitasupportiana naye and everything will be okay.
Okay, na project yetu ile ya Masai Dondosha Wembe itaendelea.
Project yangu nimeisimamisha kwa muda, nilikuwa naitengeneza, yani nakuja nayo kivingine kwa sababu nashirikiana na balozi mbalimbali ambazo ziko Tanzania. Kwa hiyo it's a matter of time naitengeneza, inakuja in other, yani kivingine ambayo nikisema I'm doing this watu wanaelewa kweli Diana she does that.
Wow.
So yep.
Okay, ukiachana na hivyo umebezi sana katika hiyo Masai Dondosha Wembe. Kuna project zingine ambazo ukiwa kama Miss Tanzania una wish kuzianzisha?
Yes, actually I'm going into acting.
Okay.
So I'm a good actress. Sema simuona ile clip yangu ya FGM. Ili trend all over the world.
Yeah, sure.
So I'm gonna kuwa kwenye acting na pia nasoma na biashara zangu pia nafanya. Nitaonyesha watu soon, lakini vitu vingi nilikuwa navifanya behind the scene kwa sipendi kuvionyesha kwenye social media. Nafanya vitu vingi and I'm still young. I'm going to international level. Can't you see? Naenda kuwa model kabisa, nalipa kama yote.
Na kuona una ma confidence kama yote. Okay, neno la mwisho kwa kuambia wapenzi wa Miss Tanzania, wapenzi wa Diana,
First of all, mashindano ya Miss Tanzania sio ya uhuni, ni mashindano makubwa, ni mashindano yanayo inspire, yanayowajenga vijana. Kwa hiyo watu wasichukulie kwamba mashindano ni uhuni, no. Tuwa support washindi, tuwatengeneze wafike mbali. I do believe in confidence, in hard working, in time management, you can win, yeah.
hadi utangazaji unaweza pia, maanake sio kama confidence hayo.
Oh my God. Oh my God, I'm a good presenter actually. Unataka nijaribu? Siku nyingine.
Hebu mimi naomba ujaribu tu, hebu sema kwamba waambie wapenzi watazamaji wa Global TV kwamba waungane na watu milioni 1 ambao wamesubscribe YouTube channel yetu.
Ah, okay. Wapenzi watazamaji wa Global TV, msisahau kusubscribe channel yetu ya Global TV kwenye YouTube channel, na pia kumbuka Global TV ni TV number 1 hapa Tanzania kwa burudani, masuala ya kijamii, siasa, unatupata tu Global TV only in Tanzania.
Okay, tumalizie Global TV milioni 1 subscribers, tupo pamoja.
Global TV million subscribers, tuko pamoja. Thank you.
Asante sana.
Thank you too.
Na nilikuwa na mshiriki Miss Tanzania aliyepita miaka 3, yeye alikuwa amekaa na hili taji tu, so kitoto kama ulivyomsikia hapa, na kikubwa tu atapata nafasi ya kuonana na Queen Elizabeth na kumshauri mengi ambayo yeye ameyafanya. Mimi ni Bernard Mpangala, hii ni Global TV.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu.
Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.